Na imani nitaendelea kuwa familia yangu. Mimi nimecheza mpira zamani kama ndugu zangu hao. Hawachonzidi hao ni kimoja tu, kucheza hizo timu zetu za siasa ndio wachonzidi na timu yao ya taifa. Timu ya taifa ni siasa tu. Umeona eh? Kwa hiyo hicho ndio chonzidi, lakini pia nafarijika kuwa ni kiunganishi kizuri baina yangu mimi na wachezaji wengi wa zamani, wachezaji wetu wa zamani wa nchi hii ambao walipata mafanikio makubwa. Walicheza mpira kwenye kipindi ambacho ama tulicheza mpira kwenye kipindi ambacho hakikuwa na utandawazi kama hiki. Muda huu tuna utandawazi mkubwa sana. Sasa hivi kuna katikati hapo vijana walikuwa na hawaigi kile kinachofanyika, walikuwa na yani ndani ya uwanja walikuwa wanaiga mavazi, kuvaa cheni sijui nini, lakini naamini utandawazi huo ungekuwepo zama za hawa watu tungekuwa sio wapi. Ama za mpira hakuna hela nyingi. Ukikaa unaangalia jukwani kule wako wangapi, huko kuna mchezaji mmoja marehemu saizi Mungu amrehemu, anaitwa Basi Mchemba. Mkiingia hivi kabla ya mechi anaanza kuangalia, yeye alikuwa anajua sana mahesabu, anasema hapa paka hapa kadhaa, hapa paka hapa kadhaa, tukishinda hii bonus yetu ni hamna mshahara. Unaona, ndio maisha ilivyokuwa. So wengi wanafahamu na naamini kabisa hata ninayozungumza waandishi wa Kongo kama kina Majuto Omari, Ronaldo wa zamani, anakumbuka hicho. Huyu ni Athmani Idi Chuji. Hamna mwaka alinikera kama li. Umeona eh? Athmani Idi Chuji. Kuna mwaka alinikera sana. Lakini ndio ndugu yangu, utafanyaje tena? Ndio mpira alikuwa anafuata maslahi. Nimekusamehe bwana. Umeona bwana. Sekilojo Johnson Chap. Alafu huyu kwanza babake pia alikuwa mcheza mpira. Sekilojo alikuwa anaitwa footballer. One of the best midfielder kutokea kwenye nchi hii. Kama vijana wa sasa wafahamu hivyo. Bakari Malima. Silaha yake kubwa. Alikuwa mkorofi sana. Kama kuna winga, si kuna nani, kuna mtu analeta matatizo, yeye ndo anakabidhiwa. Na yeye kuna siku ashanikera. Maana alimshughulikia mchezaji wetu mmoja anaitwa Dua Saidi. Akazima, akarudi uwanjani. Bakari Malima, Jembe Ulaya. Lakini kacheza timu zote mbili, Simba na Yanga. Seki bana kacheza Young Africans, lakini kabla ya Yanga alicheza Tukuyu Stars. Alikuwa anaitwa footballer kwa sababu alikuwa ni fundi sana wa mpira. Athmani huyu alikuwa anapiga pasi kama nilikuwa napiga mimi. Huyu. Na uwezo mkubwa sana wa kufanya switching. Kwenye football kuna kitu kinaitwa switching. Unapiga mpira kutoka hapo unahamisha upande wa pili. Alikuwa na uwezo mkubwa sana. Huyu bwana, kuna bondia mmoja mnamjua anaitwa Joseph, anaitwa Golota. Kama mlivyosikia. Ndio alifananishwa, anaitwa Joseph Kaniki. Mechi maarufu nchi hii ilikuwa ni mmoja kati ya mechi ya Simba na Ismailia. Uwanja ulikuwa umejaa maji pale. Uwanja viwanja vibovu kabisa. Sasa hivi mnaangalia mpira pale uwanja wa Taifa, uwanja mzuri, artificial turf. Huyu kacheza mpira, watu wote wacheza mpira hao kwenye uwanja wana mashimo mashimo. Sasa ile mvua imenyesha na mashimo kama jaruba la nini mpunga hivi. Kaniki alikuwa anachukua ule mpira alikuwa anafanya wale Waarabu. Utafikiri ule uwanja godoro. Joseph Kaniki kacheza Simba lakini pia na Mtibwa. So we have our wachezaji ambao ni wakubwa kwenye football nchi hii, na pia nishukuru hata wao wamekuwa ni sehemu ama familia ya DSTV. Pale wanapokuwa wanahitajika wanaonekana na hawa. Na wao hata nikizungumza nao pembeni bado pia wanaishukuru DSTV, wanajiona kama ni sehemu ya familia. Kwa hiyo nadhani mwapigie makofi. Haya wananiambia mimi. Wako watu wachezaji wengi wa zamani washawahi kupata ving'amuzi from nowhere, wakafika wakasema hatujawahi kuona. Chuji muda mwingi anazungumza kuhusiana na aina ya quality inayotokana na Football ambayo inaonekana kupitia DSTV. Naambia hao ndio mabingwa wa kidigitali duniani. Mimi nikichukua microphone nitachukua muda mrefu sana. Karibu sana Athmani Idi. Kwanza mwanze kaka mkubwa Seki. Wewe ni mwanafamilia wa DSTV.
Naam.
Kuna kitu ambacho chochote unachokifeel kwanza kwenye moyo wako unaweza ukaiambia familia ya DSTV kabla ya hayo mengine.
Asante. Kwanza ni taniwe radhi, sauti yangu sio nzuri na matatizo kidogo ya kiafya.
Pole sana.
Lakini kama ilivyo wacheza mpira wengi, naanza kutoa tahadhari kwamba sisi hatukuwa wazuri sana kwenye kuzungumza mbele za watu. Tulikuwa tuna uwezo wa kucheza football nzuri mbele hata ya watu 100,000, unaweza kucheza tu bila wasiwasi. Kwa hiyo wakati mwingine mtatuia radhi yale ambayo tutakuwa tunaongea yakawa tofauti. Ya kwanza na mimi nishukuru kama alivyosema maestro, tuko wachezaji wa zamani mbele hapa, lakini kibinafsi nataka nishukuru DSTV kwa sababu nimekuwa mmoja kati ya wachezaji wengi ambaye nilikuwa na bahati ya kupata mialiko karibu kila mara. Maestro mwenzangu, umeambiwa wewe una miaka 10. Na mimi ni mingi kidogo, japo siwezi kukumbuka. Kila zinduzi zinazotokea napata hiyo bahati ya kuwa mmoja wa wanafamilia ya DSTV. Kwa hiyo nawashukuru sana sana. Na maestro pia umeongelea kwamba kuna wachezaji wa zamani walibahatika kupata ving'amuzi. Mimi ni mmoja wa wachezaji hao ambao pia nilipata zawadi hiyo, na washukuru tena DSTV. Ndio maana wakati tunafanya uzinduzi wa Euro juzi nilisema nitakuwa balozi wa kujipendekeza kwa ajili ya DSTV. Kwa sababu gani? Sisi ni wanasoka wa zamani. Chombo kama hiki ambacho kinawapa furaha wa Tanzania ni muhimu sana tukakisapoti, kwa sababu kinaonyesha kitu ambacho tumeishi nacho maisha yote. Ndio maana nikasema nitakuwa mmoja wa mabalozi ambao nitakuwa najipendekeza kutangaza tangaza huko kwenye Instagram wapi, kushauri watu jamani wanunue hivyo ving'amuzi, kwa sababu Baraka hapa amesema kwamba alikuwa anatoa package zile, yaani kila Mtanzania atakuwa na fursa ya kuweza kupata kununua vifurushi kwa ajili ya kuangalia vitu hivi, na nasisitiza kwamba tuseme umesema nani Baraka kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuwadanganya Watanzania atakayeweza kupata fursa hii kama ambavyo DSTV wataonyesha. Kwa hayo machache maestro, labda kama una swali lingine, lakini na shukurani ndio zilikuwa za kwanza. Nitoe shukurani zangu kwa DSTV kwa namna ambavyo wanatufurahisha Watanzania, kutupa fursa ya kuona mechi katika ligi bora kabisa duniani, lakini kwa urahisi zaidi. Asante.
Nilikuwa najua una kitu moyoni kinakukereketa muda mrefu, ndio maana nikasema uzungumze.
Yeah.
49,000. It's a shock. Hata mimi nimekuwa shock.
Kweli.
49,000 ni shock.
Yeah.
Mwambie Mtanzania ambaye anakuangalia kupitia wanahabari nini akifanye kuhusiana na hii 49,000.
Yeah. Nianze kwa watu hawanijui, maana najua watakuwa wanaangalia vyombo vya habari. Mimi ni mchezaji wa zamani naitwa Sekilojo Chambua, nimecheza Yanga lakini pia nimecheza timu ya taifa. Watanzania wote,
Ya, kuna watu walikuwa wanasema ila mapenzi yako ndani sio ulikuwa wapi.
mimi ni Yanga Afrika.
Okay? Okay. Okay.
Usitaki kuharibu tena. Yeah. Nilikuwa najaribu kusema kwamba nawasihi wa Tanzania baada ya DSTV kupunguza
Package.
package, sasa itapatikana kwa urahisi zaidi kwa shilingi 49,000 tu. Punguzo hili ni kubwa sana kwa sisi ambao tunajua bei za kipindi cha nyuma. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri kwa Tanzania. Kila nyumba sasa, na maestro nasema kwamba sasa hivi hata kule nyumbani kijijini kwangu nanunua nampelekea maza.
Kwa hiyo nawaomba Watanzania wasiiache fursa hii adhimu, kwamba kila Mtanzania ili aone nyumbani kwake kwa urahisi. Sasa hivi DSTV wamepunguza bei ya package yao kwamba litakuwa ni shilingi 49,000 tu, utaweza kushuhudia Mbungi bumper to bumper katika Premier League, La Liga pamoja na Serie A kwa urahisi zaidi.
Bana, Pesa yuko hapa? Pesa balozi wa kwanza wanahitaji kupata akishuka tu naye. Huyu anaitwa Athmani Idi Chuji. Na mimi tena ningetamani hawa waliopata fursa hii leo wao
Wazungumze mpira pia.
wazungumzie mpira, lakini wao ndio wao watu wa kwanza kabisa, wa kwanza kabisa kuwa mabalozi wa kujitegemea.
Ndio. Kabisa.
Karibu sana Mwalimu.
Bana, shukrani sana. Kikubwa kwanza
Huyu alikuwa anasajili mwishoni. Dirisha linafungwa saa 6 usiku. Afu ile saa 6 watu hawajui Chuji yuko wapi. Kumbe yuko kwa marehemu Yusuf Manji. Usiku ule wanasikia Chuji kasajiliwa Yanga. Na kuna vijana wake wadogo wadogo ndio watu wa kwanza kuandika zile story. Kuna kijana wangu mmoja anaitwa Willy Molandi hapa. Iko Global. Ilikuwa ndo kazi yake. Karibu sana. Umeshtuka sana ile 49,000. Umeshtuka sana. Lakini football.
okay.
Hebu zungumzie mpira huu unaouona hivi sasa.
Mi kwanza first of all naweza nikasema chombo cha kwanza kunionyesha au watu kwanza kunitazama sio ndani ya Tanzania mpaka nje ya Tanzania. Cha kwanza kabisa ilikuwa DSTV. Ambapo miaka ya nyuma ulikuwa unajua kabisa katika dabi hakuna chombo chochote kinaweza kuonyesha zaidi ya DSTV peke yake.
Ile dabi ya Yanga na Simba
Simba na Yanga. Kwa sababu katika kumbukumbu zangu nzuri nakumbuka kuna mfanyakazi mmoja wa DSTV ambaye anaitwa Thomas Malawa. Thomas Malawa ya. Alishawahi kunipigia simu.
Super Sports.
Ya Super Sport. Alinipigia simu.
Robert Marawa.
Ya, alinipigia simu.
Yeah.
Thomas Mulambo.
Alinipigia simu na kunieleza vitu vingi sana.
Thomas ni Mlambo.
Sikutegemea kama angeweza kunipigia simu, mimi niko Tanzania, yeye yuko South Africa, na kuweza kunipa vitu vingi sana. Aliniambia kabisa, mimi nakuonea wewe unaweza ukafika mbali sana kama ulivyokuwa unasema. Kipindi hicho ilikuwa tofauti na sasa hivi. Ingekuwa sasa hivi ina maana si
Basi nitalia.
yaani na imani hata taifa letu lingekuwa liko mbali sana, linazungumzwa vizuri zaidi. Lakini all in all, yote yanakuja kutokea, yote yanafanyika kwa ajili ya DSTV. Ina maana DSTV wameweza kutupa fursa sisi wengine ambao kama alivyosema brother yangu Seki hapa, sisi wenyewe tukitoka hapa bibi zetu babu zetu huko, ina maana sasa hivi tunaenda kuwafungia vingamuzi, kwa sababu nilishtuka sana kuona package hii imeshuka. Nikamuuliza brother Maestro, hey, ni kweli? Akaniambia unayoyasikia hapo wenyewe ndio wanayazungumza. Basi mimi nilichokuwa naomba ni kwa Watanzania, kwa sababu quality ya hichi kitu ni quality kubwa sana. Sidhani hata kama mvua ikiwa inanyesha sasa hivi kwa kufungia dishi ukawa unapata zile msuguano msuguano. Kwa package hii iliyoshuka hapa kwa sasa hivi, yani kiasi kwamba na imani hata muuza karanga au muuza pipi barabarani ana uwezo wa kumiliki kitu kama hicho. All in all, tuwape hongera kwa hichi kitu ulichokifanya kuweza kushusha, kwa sababu umeona watu walio chini wengi sana wanatamani kuangalia hizi ligi. Je, tunaangalia vipi? Akiangalia mwanzo, bila kumbuka kabisa nimenunua kingamuzi ilikuwa ni laki na kulipia ilikuwa ni 160,000 si almost mwanzo kabisa ilianza DSTV ilikuwa 160,000, lakini tumetoka huko mpaka sasa hivi kuja kufika hapa distance yake imekuwa ndogo sana kiasi kwamba hata brother zangu pale na imani yani jimu utafunga DSTV. Nashukuru sana.
Bana, mechi ya kwanza kuonekana ilikuwa ni DSTV, Simba na Yanga.
Ilikuwa DSTV Simba na Yanga.
Yeye kaanza kuonekana kupitia Super Sport. Super Sport ndani ya DSTV.
DSTV.
Kwa hiyo umeona mambo hayo international.
Yeah. Kabisa.
Haya, karibu sana kakangu.
Asante sana.
Sisi tuna group letu moja linaitwa Galacticos, wachezaji wa zamani. Hili jina Galacticos nilitoaga mimi. Maana ya Galacticos ni nasema iliyo bora, nzuri, superstars, top. Ile group lina wachezaji wote wa zamani, na mimi na mwenzangu mmoja kwamba ni waasisi, anafahamu, muasisi wa kuwakusanya wachezaji wenzetu wote wa zamani. Kwa hiyo shida zetu, wako wengine wana hali za kawaida za chini sana, tunasaidiana kwenye mazingira hayo, wagonjwa, misiba, tunasaidiana.
Bakari siku akiumwa, Bakari Malima siku akiumwa, lile grupu linapoa, lile grupu linapoa. Bakari anaweza akashambuliwa na watu hata 50 kwenye lile grupu, alafu wala akasiriki. Kaka mkubwa, karibu sana.
Nashukuru sana.
Wewe umecheza Simba na Yanga, unaweza ukashare experience yako ya kucheza hizi timu mbili tu, afu juzi Chama ameondoka Simba ameenda Yanga. Hebu share kidogo experience.
Mbungi
Bampa tu bampa.
kwanza lazima nijaribu kuliweka sawa ile. Upande wa pili nilienda kufanya kazi.
Sawa.
Upande wa pili nilienda kufanya kazi.
We ni Yanga Afrika.
Unauliza wazungu Ulaya.
Haya. Umesikia sasa eh? Haya.
Jambo kwanza mimi nawashukuruni sana. Labda kwangu mimi hiki kitu si kigeni sana. Nakumbuka 96 tulipata nafasi, nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Nonda Shabani. Tulienda South Africa. Sasa bahati nzuri katika timu ambazo tulizokuwa tunacheza nazo tulibahatika kucheza na Super Sport. Sasa katika ile game Nonda alipiga goli moja. Mimi nilikuwa nacheza center back. Game kwa kweli ilinikubali sana. Baada ya game kuisha, wale walikuwa na kawaida wachezaji ambao kuna watu wanawaangalia ambao wamecheza vizuri katika hizo game walikuwa wanawazawadia hivi vitu. Sasa toka kipindi hicho kwa kweli mimi nikawa nimevutika sana. Mpaka nimerudi zangu hapa Tanzania, nikawa naendelea kutumia vifurushi vya DSTV. Sasa ni kitu ambacho kuna muda mambo yakayumba kidogo.
Inatokea hiyo, inatokea.
Kuna muda mambo yaliyumba kidogo. Kwa hiyo nikawa kama nimenania. Sasa ilifikia muda kwa kuwa ni kitu ambacho nimeshakizoea. Sasa paka familia yangu baadaye ikaona huyu dingi vipi? Maanake kuna muda tulikuwa tunakula sana nyama. Nikaona sasa hivi hebu ngoja nikatize kwanza swala la nyama nipate kifurushi. Sasa hata hii Baraka ulipokuja, yani kama mimi umenipa surprise sana kusema kwamba nani imeshushwa, na uhakika sasa hivi hata ile budget ya nyama itarudi nyumbani kama kawaida kwa kushusha hivi vifurushi. Maanake ni kitu ambacho yani mimi yani toka kipindi kile kama nilivyosema niko Saudi kilikuwa kinanivutia sana. Niliporudi hapa kidogo ndio hivyo, lakini kwa hiki ulichokizungumza leo kwamba vifurushi vimeshuka, kwangu itakuwa ni surprise moja kubwa sana. Naweza nikasema kinachohitajika sasa ni waandishi wa habari. Manake ujue kipindi kile sisi tunacheza tulikuwa kama tuko gizani kwa hapa Tanzania. Lakini sasa hivi kila kitu kiko hadharani. Ni kitu ambacho kinahitajika sasa hivi message ifike kwa Watanzania. Manake ujue sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji. Unaiona Premier hiyo, unaiona La Liga, Yaani kwetu sisi inaweza ikawa inawafungua zaidi hata Watanzania macho, ili tuondokane na zile kasumba. Manake ujue kuna watu wameshajijengea mazingira ni Simba na Yanga tu, kwamba ndio mpira wetu wa Tanzania. Sasa kwa hiki ambacho kinataka kutokea sasa hivi, labda kama hivi vifurushi vimeshuka bei, Watanzania wengi wanatakia sasa hivi waone paka ligi za wenzetu. Malake kama nchi kama England Premier, paka timu inayoshuka daraja lakini huwa inapambana paka dakika ya mwisho. Sasa inatakiwa hata hapa Tanzania hawa vijana wetu sasa hivi wanaocheza mpira, timu inaenda kushuka daraja, inatakiwa waangalie na wapambane mpaka dakika ya mwisho.
Bakari ni shabiki wa Manchester United. Ni shabiki wa Manchester United. United inakwenda katika season nyingine, kocha yule yule, hivi hajafukuzwa eh?
Kilichotubeba tumempiga Man City.
Ndio kimewabeba.
Ndio maana lazima kocha tumpe tena muda.
Muda. Hebu zungumzia kidogo Man United. Huyu ni shabiki mkubwa wa Manchester United. Huwa mpaka anabishana mpaka mwisho. Nini ambacho nakitaraji msimu ujao?
Kwa msimu ujao bado sijatarajia makubwa sana, lakini na uhakika kwa hizi sajili zinazofanyika sasa hivi Ni kama Simba naweza nikasema wanatengeneza timu ya miaka inayokuja. Kwa maana hiyo hata Man U tunakoelekea, nadhani tunaenda sasa kutengeneza timu ya kurudisha ufalme wetu uliokuwa kipindi kile cha mzee Ferguson.
Ah, sawa. Karibu sana Joseph Kaniki. Vijana wa sasa, huyu ndio Joseph Kaniki Golota, alipata umaarufu sana kwenye mechi ya Simba na Ismailia.
Ismailia.
Simba na Ismailia. Chuja imekwambia ufunge DSTV pale gym. Kwani ipo?
Yeah, mimi na jimu yangu nayo na DStv ipo ipo ipo.
DSTV haipo? Bana. Muona bana?
Aongeze ongeze pembeni.
Unaona? Inabidi sasa uongeze vitu.
Sawa.
Wewe shabiki wa timu gani?
Manchester United.
Bana, hapa naweza nikamuita pia na saikolojia akasema ni shabiki wa Man United. Umeona bana?
Na yani mimi Man U nishaenda hata kuangalia kwa sababu si unajua nilikuwa nakaa Sweden pale, kwa hiyo kwenda kuangalia Man U ilikuwa masaa mawili.
Sogea, sogea mbele. Ilikuwa kawaida. Haya, wanasema watazame kule. Alikuwa anaishi Sweden, sio? Alikuwa anaishi Sweden. Manchester United ulikuwa unakwenda kuangalia, umeshafika pale Old Trafford
Zaidi ya mara 5.
zaidi ya mara 5. Mashabiki wa United ishakwenda nani huko?
Mina.
Haya, hebu tuambie mandhari ya Manchester pale Old Trafford, wanaita Theatre of Dreams. Hebu tuambie ile mandhari ya pale ikoje?
Kwa kweli kama ukienda Manchester mandhari yake yani ukifika tu kwanza wewe mwenyewe hapo nje unafarijika kwa sababu unakuta kila mtu ana furaha, na lazima kama wewe ni mpenzi wa Manchester lazima kwanza uwe na jezi yao, kwa maana kwamba yani ukivaa jezi wewe mwenyewe unajisikia. Kwa hiyo hata ukiingia uwanjani unajikuta nyinyi wote kama mpo kitu kimoja, na ndio kilichotufanya sisi tuweze kuwa mabingwa mara nyingi pale.
Man United unaiona wapi msimu ujao?
Man United nadhani msimu ujao naiona itaenda kufanya vizuri kwa sababu timu ishajua makosa yao ipo wapi, na kuendelea kwa yule mwalimu mimi nimefurahi kwa maana kwamba mwalimu ashaanza kuielewa timu vizuri na tutarudi vizuri.
Bakari kasema kwamba sababu ni kuifunga Manchester City peke yake.
Kwangu mimi inaweza ikawa sawa, lakini Manchester ukiwaangalia sio watu wa kutimua timua makocha ovyo. Ni watu wavumilivu na wanaweza kujua nini wanachokifanya.
Okay. Tuzungumze Liverpool kidogo. Maana nikiacha kuzungumza Liverpool hapa naweza nikapata nikakasirikiwa. Naomba tuzungumzie Liverpool. Wakati Ronald anatoa takwimu alikuwa anazungumzia kuhusiana na mabingwa mara 13 Manchester United, mabingwa mara 5 Chelsea,
Ndio.
Mabingwa mara 5
Arsenal mara tatu.
Arsenal, mara 3, mabingwa mara 4 Manchester City. Sasa nilikuwa najaribu baadaye akasema timu la dunia. Why timu la dunia?
Maswali ya uchokozi. Ya, mimi ni Liverpool jamani, kama waliosoma. Liverpool ni timu kongwe sana, lakini ni timu ambayo imefanya vizuri sana tangia kipindi cha kina Gary Lineker, wakina John Barnes na wengineo. Ndio maana ni kina Kevin Keegan, na ndio maana kwa mwalimu yoyote anayekuja na philosophy mpya, kwa ni rahisi sana kuzikamata na kuweza kuendelea. Kwa hiyo na imani tu kwamba timu yangu ya Liverpool italeta upinzani, pamoja na kwamba sijui itakuwaje kwa sababu ligi ya Uingereza ni ligi ngumu ambayo haitabiriki. Sote tunafahamu hapa. Bakari aligusia kwamba hata ile timu ya chini, maana wenzetu sio kama huko nyumbani unaambiwa timu ambayo inataka kushuka inauza mechi. England hakuna kuuza mechi. Kwa hiyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho yule anayeshika mkia anashuka kabisa, lakini anayemfunga anamfunga ambaye anakuwa bingwa. Kwa hiyo tutarajie mambo makubwa na imani sana na klabu yangu ya Liverpool kwamba inaweza pia ikafanya vizuri sana.
Ligi bora ni Premier League, ligi bora.
Premier League.
Tunaweza tuka debate kidogo. Mimi napenda sana La Liga.
Sawa.
Mimi napenda sana La Liga.
Mimi napenda Premier League.
Wewe unapenda Premier League.
Yeah.
Nini kinakuvutia kwenye Premier League?
Kwanza ni ligi yenye mvuto sana hata kwa kuiangalia kuliko ligi zingine. Huo ni mtazamo wangu. Nisije nikayasema labda kuna mtu mwingine hapa anasema hapana. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo naikubali ligi ya Premier League kwa sababu hiyo kwamba ina mvuto na inaangaliwa na watu wengi duniani kuliko ligi zingine. Yeah.
So ni mvuto tu.
Ndio, wewe unapenda mpira mbovu. Mpira ule wenye mambo mengi ndio ambao unavutia, lakini tukumbuke kwamba kila mchezaji duniani anataka kucheza pia Premier League kwa sababu ya huo mvuto wake wa kidunia.
Okay. Mechi zote za Premier League, zote za Premier League zinapatikana ndani ya DStv peke yake. Zote. Mi nadhani tumezungumza vingi vya kutosha, na baada ya hapa ndugu zangu waandishi wa habari watakuwa na mazungumzo mawili matatu na
Get in the know, come on and get the